Baba, baba, baba. Kisoda, kisoda, kisoda rafiki yangu. Mdoli, mamdogo mdoli.
Mume wangu, ama tumpeleke hosi.
Hapana mke wangu, acha hofu. Hizi ni njozi kama njozi zingine. Haina haja ya kumpeleka hospitali. Atakuwa sawa tu mke wangu.
Njozi gani lakini hizi? Mume wangu, hii hali sio ya kawaida. Ni nusu saa sasa tangu aanze kuweweseka hivi. Sidhani kama ni salama kwake.
Nafikiri hii ni moja ya dalili za yeye kuanza kurudisha kumbukumbu. Hivyo tulia tu mke wangu, ili tuone inakuwaje hapa. Sawa?
Naogopa sana mume wangu.
No. Yeah. Yani nashindwa jua maana navyompenda sio kawaida, yani
Usijali mke wangu, atakuwa sawa tu. Tuendelee kusubiri.
na japo najua kumpenda zaidi italeta shida, ila kujizuia siwezi, la mpendele bala.
Sasa.
Come. Come here mama. Msupu wangu. Nyonga mkaliaini. Ye mchoo hapa. Mwanangu. Mwana chombo hicho. Ndio mambo yangu haya.
Hujawahi kosea mwanangu.
Zapa hakuna mambo mengi. Sonia, huyu ni rafiki yangu wa kitambo sana. Tangu shule. Ila yeye tu alinipita mimi darasa moja.
Nashukuru kufahamu.
Bro, huyu ndio mke wangu kipenzi. Anaitwa Sonia. Yaani hapa ndugu yangu ni mdanasi.
Shemeji, utapendelea ni maji au soda?
Maji tu inanitosha. Yaani nikipata maji tu, alafu ya baridi itakuwa sawa. Lakini leo nataka bro ndio anihudumie.
Ah, nakuja.
Umekuja kufanya nini hapa?
Shemeji wewe.
Za saizi Kizibo.
Kiuno 6, kifuani 2. Jiangalie ulivyonyooka. Mwili umekukomaa kama ng'ombe aliyotelekezwa jangwani. Ehe. Leo umeiba mwanaume wa nani ambaye unaenda kumpikia hayo majani?
Kizibo, nilikuwa nakusalimia tu.
Aliyokuambia na shida na salamu yako ni nani? Yaani nani amekwambia na shida na salamu ya malaya mstaafu? Unaondoka? Nimekwambia nimemaliza au? Kuondoka kwako mpaka mimi niseme. Sawa binti? Kitu ambacho naweza kukwambia kwa sasa, kaa mbali na mwanaume wangu. Yaani kaa mbali na fasheni wangu. Kitu ambacho sina utani nacho kwa sasa ni kumuona mtu ana mazoea na mume wangu.
Nimekuelewa.
Nimekuelewa. Sio umenielewa. Yaani ninachokitaka ukielewe na uachane na mume wangu. Na kama ikiwezekana hama katika mtaa, maana nitahakikisha hauji kupata amani hata siku moja. Kahaba wewe. Wewe unanisikiliza wewe mwana Sesele?
Mwanasesere ni wewe na uzao wako wote. Huu muda unaotumia hapa kunisimamisha mimi, ungekuwa unautumia kuitengeneza ndoa yako na sio kuchonga mdomo wako hapa barabarani. Usijaribu.
Ladies and gentlemen,
Wanamuita Chris Bando Bei Kitonga.
Bando Tonga. Sikiliza, ukiwa na line ya Halotel, mcheki huyu jamaa akumiminie GB.
Sasa jinsi ya kumpata huyo Chris Bando, anapatikana kwenye namba hizi 06 15 75 43 03 au 07 66 58 65 27.
Watajie namba. Kijamaa kinakariri. Kijamaa kinakariri hiki mimi singeweza.
So kukalili, Steve, mimi nimesoma, achana na hiyo. Wewe si hujasoma?
Mpaka tutishiane elimu sasa. Kwa hiyo elimu inahusika nini sasa? Ili watu wajue mimi sijasoma.
Basi.
Usiwe na wasiwasi jamaa, tunamwamini.
Kwanza unalipia ndipo anapokuunga hilo bando.
Chris Bando mtu wa kazi, mpe kazi, fanye kazi.
Ladies and gentlemen.
Kuoga.
Baba Karobo, hizo stori ya uongo, hii ni ya ukweli. Mama yangu alikuwa ananiambia kuwa kuna hadithi za Abunuwasi.
Kisoda, kwa nini nikudanganye? Hakuna hadithi ya Abunuwasi hapo. Hii ni hadithi ya kweli kabisa ambayo imetokea miaka kenda huko, na mababu zetu wanasimulia kila siku, hufanya kila kizazi kinachokuja waweze kuzijua hadithi hizo za Abunuwasi. Kisoda, Hivi ni kweli wewe na Mdoli mlienda kumuona Karobo? Na kama mlienda, mlimkuta Karobo ana hali gani? Mbona usemi kitu Kisoda? Ama Mdoli alinidanganya? Eh? Kisoda, mlienda au hamkwenda? Niambie basi Kisoda.
Hapana, hapana. Tulienda na mdoli na hali yake inaleta matumaini makubwa sana.
Inaleta matumaini makubwa, si ndio?
Unaendeleaje baba Karobo?
Mungu ni mwema sana. Karibu.
Mi sio mkaaji sana. Nimekuletea chakula hiki hapa, kimetoka kwa Mdoli.
Asante sana. Lakini kwani Mdoli amepata shida gani? Maana hizi siku mbili sijamtia machoni kwangu kabisa,
Ninawezaje kumwambia baba Karobo ukweli kuwa Mdoli yupo mateka katika mikono ya Pasari? Hapana, nitamwongezea stress. Acha ninyamaze.
kwa sababu najiuliza kwa nini Mdoli haji kuniona, au kuna mahali nilimkosea?
Hapana baba Karobo, ni majukumu tu yamemzidia. Hata hivyo, anashinda sana kule alipokuwepo Karobo kwa ajili ya kumsaidia kurudisha kumbukumbu za Karobo.
Mungu ambariki sana Mdoli, ambariki sana. Sina neno zaidi ya hilo. Mungu umbariki Mdoli.
Sawa baba Karobo, mimi ngoja nikuache, muwe na siku njema.
Bye.
Okay, bye Kisoda.
Habari yako we mama?
Habari yako? Mbona hizo salamu haziendani na salamu za umri wako? Wewe si ulipaswa kuniambia shikamoo?
Salamu ni salamu tu. Jambo kubwa ni kwamba umesalimiwa.
Mabinti ya sasa, wallahi tutajionea mengi.
We mama, kuto kumpa dawa Karobo haimaanishi kuwa hatashindwa kurudisha kumbukumbu zake.
Wewe unaongea kuhusu nini?
Nimekuja kukupa onyo kutokana na tabia yako hiyo mpya. Kama utaendelea kumnyima dawa Karobo, litakukuta jambo kubwa na hautopata msaada. Kila la heri.
Mdoli! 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 Kimekukuta nini? Mdoli! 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 Mdoli.
Baba Karobo,
Naam.
namshukuru Mungu nimeweza kuona uso wako hata kwa mara ya mwisho.
Mdoli. Mdoli. Unazungumza nini wewe? Nini kimekukuta?
Furaha yangu ni wewe uko salama, Baba Karobo.
Mdoli.
Baba Karobo, hali yangu si kitu kwa sasa, na hata hivyo umeshachelewa.
Ngoja nitafute msaada. Ngoja nitafute msaada Mdoli.
Baba Karobo, umechelewa.
Sio kweli. Mdoli. Mdoli. Mdoli.
Kwa nini wapi nakosea? Mana mbona kila siku shida tu zinanielemea hadi nakosa amani. Niliyemtegemea aliyekuwa msaada kwangu ndo kashapotea, simuoni nyumbani. Sijui kama uliko ni mzima, binti yangu mie, nimekuwa wa kujiliza, sijui wapi nianzie, lakini mbona baba yako mi mzima, wai unikimbie? Usiku silali, dhoofu hali, natamani nikusikie. Si tulikuwa tunalia wote ukiomba nipone, ili mradi we uje usome. Nini kilichokukumba mwanangu nione, au napenda babako sonone? E Mola basi na mimi naomba nione, ama sistahili furaha tatone, basi bora nife kuliko nibaki nione, kwa binti yangu itafanya inichome. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu,